Vijue vita kati ya Marekani na Korea Kaskazini vya mwaka 1950 hadi 1953 ambavyo viliacha historia isiyofutika. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Kutokana na hatua kubwa aliyopiga Marekani katika vita vya anga, Korea Kaskazini walipata shida sana na mashambulizi ya angani ya Marekani. Vita vile ambavyo vimesahaulika kwa sasa vilikuwa funzo kwa Korea Kaskazini, maana walikaa wakatafakari kwamba walikuwa nyuma sana katika silaha za kivita na walihitaji kuanza upya kijeshi. Hivyo kuanzia mwaka 1970 walipewa teknolojia ya kutengeneza silaha nzito na angamizi, tena za masafa marefu na masafa mafupi, maarufu kama ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Teknolojia hiyo adimu na adhimu walipewa na Urusi, pia wakisaidiwa pakubwa na China. Silaha hizo zina uwezo wa kuvuka bara moja kwenda bara lingine, na ndiyo silaha ambazo ni hatari kwa sasa, ukiachilia mbali hydrogenic weapons ambazo bado kwa sasa hazijaanza kutengenezwa kwa kasi na mataifa makubwa. Japo mataifa makubwa kiuchumi wanayosema wanafanya kwa siri. Hivi leo Wakorea wanaisumbua Marekani na dunia kwa ujumla, na biashara yao kubwa ni silaha za kivita ambazo wanauza Mashariki ya Kati na Afrika katika mataifa machache, lakini kwa siri kubwa sana. Bunge la Marekani kila siku wanakaa vikao kujadili jinsi gani wanaweza kuishambulia ama kuidhibiti Korea kwa kuendelea na utengenezaji wa makombora hayo. Hakuna ubishi kwamba Marekani ndiyo taifa lililoendelea pakubwa katika silaha za kivita na za kisasa zaidi. Lakini hata hivyo, miaka karibuni amepata mpinzani kama China na nchi ya Urusi. Wanapatwa na ukakasi, maana hawajui uwezo halisi wa Korea Kaskazini, maana taifa hilo linaendeshwa kwa siri kubwa mno. Wamarekani wenyewe wamekubali mziki wa Korea Kaskazini, ndiyo maana wanahangaika naye kila kukicha, pamoja na kumwekea vikwazo vya kiuchumi na kufanya mikutano na kiongozi wa taifa hilo. Lakini bado imeonekana ni ngumu kwa taifa hilo kuacha kutengeneza. Yaani ni bora wale nyasi kuliko kuendelea kufanya hivyo. Hivyo wanajadili namna gani wanaweza wakazuia mizinga Korea Kaskazini, ila bado kazi imekuwa ngumu sana. Ijue historia ya vita hivyo vilivyotokea mwaka 1950 hadi 1953. Vita ya Korea ya karne ya 20 ilitokea kati ya 1950 hadi 1953. Ilianzishwa na Korea Kaskazini iliyovamia Korea Kusini. Korea Kaskazini ilisaidiwa na Jamhuri ya Watu wa China na Umoja wa Kisovieti. Korea ya Kusini ilisaidiwa na Marekani hasa, lakini Marekani ilishiriki katika vita hii kwa kuvaa mwamvuli wa Umoja wa Mataifa pamoja na wanajeshi wa nchi zingine kama 16. Katika miaka mitatu ya vita hii, mapigano ya maadui yalifika karibu kila sehemu ya rasi na mateso ya wananchi. Pia mapigano ya wanajeshi kwenye pande zote yalikuwa mabaya sana. Damu ilimwagika kuliko kawaida. Lengo kuu lilikuwa ni kuhakikisha wanaifuta nchi inaitwa Korea Kaskazini na kuziunganisha ili kupata taifa moja tu. Lakini yote haya yalikuwa ni malengo mapana ya Marekani katika kuangusha utawala wa Kisovieti Korea Kaskazini. Si rahisi sana kutaja idadi ya wahanga wote. Awamu ya kwanza ya vita, makadirio yanataja karibu milioni 4 ya watu walipoteza maisha, huku wanajeshi hadi milioni 1.2 katika awamu ya pili. Katika awamu ya kwanza kuanzia mwezi wa Mei 1950, jeshi la Kaskazini lilivamia Korea Kusini, likateka mji mkuu wa Seoul Na kusukuma watetezi hadi kusini ya rasi ya Korea. Lililobaki mnamo Agosti Septemba 1950 lilikuwa eneo la Pusan pekee. Kuingilia kati kwa Umoja Mataifa na Marekani tarehe 30 Juni 1950, Baraza la Usalama la UN iliamua kuingilia kijeshi dhidi ya uvamizi kutoka Korea Kaskazini. Azimio hili lilipita kwa sababu Umoja wa Kisovieti haukuhudhuria kikao, hivyo ulishindwa kupiga veto yake ya hapana. Jeshi lililoingia kwa niaba ya Umoja Mataifa liliunganisha vikosi kutoka nchi 22, jumla ya askari 500,000 na wengi wao kutoka Marekani. Katika awamu ya pili, jeshi la Umoja Mataifa lilifika Pusan kuanzia Agosti 1950. Ndege za Marekani zilishambulia barabara, madaraja na jeshi la kaskazini kote kwenye rasi hiyo. Korea Kaskazini ilikosa ndege za kijeshi. Jeshi la Marekani na Korea Kusini lilielekea kaskazini kwa mbio na kuteka Seoul tena tarehe 21 Septemba 1950. Likaendelea kuwarudisha Wakorea wa Kaskazini, pia kuteka mji mkuu wa kaskazini wa Pyongyang ikiwa tarehe 19 Oktoba hadi kukaribia mpaka wa Korea na China kuanzia mwisho wa mwezi wa 10 1950. Mashambulio ya ndege za Marekani yalielekezwa Korea Kaskazini na kupiga chochote walichokuwa wanakiona kinafaa kupigwa. Hakika vita hivi vingekuwa vimetokea Ulaya, basi wangeita Third World War. Hapa Wachina walitoa onyo kali kwamba Wamarekani wasisubutu ama wasisoge mbele zaidi, maana watakuwa wamevuka mstari mwekundu. Lakini jemedari mkuu MacArthur hakujali maonyo hayo na akayapuuzilia mbali. Wachina hawakuwa nyuma, hakika waliandaa jeshi lao na kujipanga tayari kwa kupambana na vikosi vya Marekani. Kuingilia kwa China katika awamu ya tatu kuanzia Novemba 1950, jeshi la China likaingia kati na kuwasukuma Marekani kusini tena na kuteka Seoul mara ya pili tarehe 3 Januari 1950. Ndege za kijeshi za Umoja wa Kisovieti zilisaidia zikilinda anga nyuma ya mstari wa mapigano, lakini bila kuwashambulia Wamarekani juu ya eneo lao. Wakati wa Januari, wa China waliweza kusogea mbele ndani ya Korea Kusini, lakini walikwama kwa sababu walishindwa kupata mahitaji yao kutokana na nguvu ya Marekani angani. Kurudi kwa hali ya awali katika awamu ya mwisho hadi Julai 1951, mashambulio ya kaskazini na kusini yalibadilishana na Wachina walirudishwa polepole hadi mpaka wa nyuzi 38 latitudo uliowahi kuwa mpaka kati ya vita. Marekani iliamua kutosogea mbele zaidi, na hii ni baada ya kugundua China wameongeza jeshi la watu 30,000. Na hii ilikuwa ni kuashiria kwamba Wachina walikuwa wapo tayari kupambana tena, hivyo Marekani waliona kuna haja kutafuta majadiliano ya kusimamisha vita. Mpaka kati ya Korea mbili ukilindwa na wanajeshi wa Marekani. Majadiliano hayo yalianza tarehe 10 Julai 1951 yakaendelea hadi 1953. Muda wote vita iliendelea kwa njia ya mashambulizi kila upande kwa shabaha ya kushika maeneo yaliyowahi kwa upande mmoja au mwingine kabla ya vita, lakini kushikwa na adui kwa sasa. Tarehe 27 Julai 1953, mapatano ya kusimamisha vita yalifikiwa na pande zote. Eneo lenye upana wa kilomita 4 pande zote mbili za mstari wa latitudo ya 38 lilitangazwa kuwa ukanda usio na jeshi. Hadi leo ni mpaka kati ya nchi zote mbili za Korea na kulindwa na wanajeshi wengi sana. Eneo hilo mpaka leo ni eneo ambalo hakuna mapigano wala wasiwasi wowote ule, bali ni eneo la amani. Leo hii Korea hamwogopi Marekani tena. Anatumia makombora anavyotaka bila kuogopa chochote kile.
Tayari ametupa makombora 16 tangu ameanza majaribio hayo. Hata hivyo, Japan hataki vita. Marekani ikiongozwa na Donald Trump amekosa ushawishi wa kuishambulia Korea Kaskazini. Sasa amekuja na mbinu ya kumwekea vikwazo Korea Kaskazini, kuona kwamba kama ataweza kuacha kutengeneza makombora hayo. Lakini bado Korea Kaskazini ni sikio lililokufa halisikii dawa. Japan hataki vita na mataifa mengine. Pia hawataki kuona tena vita vikitokea katika ukanda huo. Kifupi, dunia imechoka na vita, lakini anaona njia pekee ya kumshinda adui ni vita. Kuingia kwa majeshi ya Marekani na washirika wake ndani ya nchi ya Korea Kaskazini yalikuwa ni makosa tu ya kiufundi ya makamanda wa vikosi vya Marekani ambao hawakutii maagizo waliopewa na rais wao Harry Truman alipoagiza kwamba wasiingie kijeshi ndani ya Korea Kaskazini zaidi ya kuwaondoa tu majeshi ya Korea Kaskazini toka ndani ya mipaka ya Korea Kusini. Kwa uhakika zaidi, hebu msome Rais Harry Truman kwenye maelezo yake juu ya kupinga kupanua vita ile kwa kuchelea kuzichokoza China na Urusi. Hivyo basi, kutotii maagizo ya rais wao ndiko kulikopelekea kuichokonoa China na kulazimika kupokea kichapo kikali kilichowarejesha nyuma mpaka nje ya mipaka ya Korea Kaskazini. Kuingia kwa nchi ya China kwenye vita ile hakukuwa na lengo la kuteka Korea Kusini, bali ni kuyaondoa majeshi ya Marekani na washirika wake ndani ya mipaka ya Korea Kaskazini. Ni vyema pia kupitia takwimu ya vikosi vya jeshi la China lililoshiriki kuyaondoa majeshi ya washirika ili kujiridhisha kwamba lengo la China lilikuwa ni nini. Labda nihitimishe kwa kusema kwamba kama vile Marekani ilivyosalimu amri kwa Russia nchini Syria, ndivyo hivyo hivyo itakavyolazimika kusalimu amri kwa Korea Kaskazini kwa sababu ya China na Urusi, maana ndio washirika wake wakubwa wa Korea Kaskazini. Unapoona leo Korea Kaskazini anatengeneza makombora, tambua kwamba msaada mkubwa anapata kutoka China na Urusi, maana wale ndio washirika wake wakubwa, tena kwa muda mrefu sana. Labda pia tujuzane kwamba Marekani na Urusi ndizo zilizoshiriki kuigawa Korea moja kuwa mbili mara tu Korea ilipopata uhuru wake. Hivyo basi, kitendo cha Korea Kaskazini kuivamia Korea Kusini kilikuwa na lengo kuu la kuziunganisha Korea mbili kwenda kuwa moja. Korea Kaskazini mpaka sasa haijaridhishwa kwa taifa lao la Korea kumegwa mapande mawili na mabeberu, tena na kufanywa kuwa nchi mbili hasimu. Wao wanapigania uwepo Korea moja kama ilivyokuwa kwenye harakati za kupigania uhuru wao, kwamba Korea Kaskazini za kupigania uhuru wao, kwamba Korea Kaskazini ina maslahi makubwa kiuchumi kwa China kama vile ilivyo Syria kwa Russia. Hivyo basi, ili Marekani iweze kuingia vitani na Korea Kaskazini, sharti kwanza ishinde nguvu China, na wakati haitowezekana kwa sasa. Ni kipande kifupi tu kutoka kwenye makala yangu juu ya vita vya mwaka 1950. Natambua pia uwepo wa Adhir Lunyalile. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official.